Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Lakini kabla sijazungumza chochote, nimedokezwa leo na mke wangu kwamba rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho KIKWETE ni birthday yake. Kwanza nilianza kujiuliza kwa nini mke wangu anajua birthday ya Jakaya KIKWETE, lakini nilipoulizia ulizia nikaambiwa kweli leo tarehe 7 ni siku ya birthday yake. Kwa hiyo kwa heshima ya mzee KIKWETE, basi tusimame tumwimbie happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Jakaya. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Happy birthday to you. Hongera sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho KIKWETE, ila umeniachia fumbo kubwa kwa mke wangu, itabidi nikamuuliza amejuaje tarehe zako za kuzaliwa. Waheshimiwa viongozi na mheshimiwa mgeni wetu, napenda kutumia fursa hii kama nilivyosema mwanzo kukushukuru sana. Utakumbuka kuwa ulichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Malawi kipindi Tanzania ikiwa mwenyekiti wa jumuiya yetu ya maendeleo kusini mwa Afrika SADC. Kwa sababu hiyo nilikuwa nikifuatilia yote yaliyokuwa yakijiri nchini kwako, na nikupongeze tena kwa mara nyingine kwa hatua mbalimbali ambazo umekuwa ukizichukua tangu umeingia madarakani, ikiwemo kuhimiza umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Malawi, lakini zaidi kwa msisitizo wako katika kupambana na rushwa, kujitegemea na kuwahimiza wananchi kufanya kazi. Kwa hakika mambo hayo ni muhimu sana, sio tu kwa Malawi bali pia kwa bara letu la Afrika. Afrika haiwezi kujikomboa kiuchumi endapo vitendo vya rushwa, wizi, ufisadi vitaendelea. Ripoti kuhusu illicit financial flow inaeleza kuwa bara la Afrika linapoteza takribani dola za Marekani bilioni 50 kila mwaka kwa sababu ya vitendo vya rushwa, wizi na ufisadi, ambapo kati ya mwaka 1980 hadi 2009 Afrika ilipoteza kiasi cha dola za Marekani trilioni 1.4. Kiasi hiki cha fedha ni kikubwa, na kama kingebaki kwenye bara letu kingeweza kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kwenye nchi zetu. Hivyo basi nakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha nia ya kupambana na rushwa na ufisadi. Na kwa bahati nzuri tangu umeingia madarakani umeonyesha kuyaishi yale unayoyasema. Unasema na kutenda. Tayari umevunja bodi takriban 60 za mashirika ya umma na kuchukua hatua kwa viongozi na maofisa waandamizi wa serikali wanaotumiwa kujihusisha na vitendo vya rushwa. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kuhusu kujitegemea, hili nalo ni jambo zuri. Bara la Afrika haliwezi kujikomboa endapo litaendelea kutegemea misaada kutoka nje. Malawi ni tajiri, Tanzania ni tajiri na Afrika ni tajiri.
Tuna utajiri wa kila kitu na wa kila aina, ikiwemo nguvu kazi ya kutosha, ardhi yenye rutuba pamoja na maliasili mbalimbali, bahari, maziwa, mito, mabonde, madini, mafuta, gesi, misitu, wanyamapori na kadhalika. Utajiri huu una uwezo wa kutuletea maendeleo bila kutegemea misaada. Misaada ije kutuongezea nguvu pale tunapopungukiwa. Na kupongeza pia kwa kuwasisitiza wananchi wako kufanya kazi. Jambo hili nalo ni muhimu sana. Bara la Afrika kamwe haliwezi kujikomboa endapo wananchi wake hawatafanya kazi. Kazi ni utu, lakini pia ni msingi wa maendeleo. Kwa hiyo nakupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwahimiza wananchi kufanya kazi. Na swala hili bila utakuwa umelipata kwenye vitabu vitakatifu, kwa sababu vyote vinahimiza swala la kufanya kazi. Lakini niseme tu kwamba hivyo ndivyo ilivyo, kama tunafanya kazi mambo yote yanafanyika. Kwa hiyo narudia tena kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweka msisitizo kwenye mambo hayo matatu: kupambana na rushwa, kujitegemea na kufanya kazi kwa bidii. Na binafsi naamini endapo kila Malawi na kila Mtanzania na kila Mwafrika atayazingatia na kuyatimiza, Malawi na Tanzania na Afrika kwa ujumla zitaweza kujikomboa kiuchumi. Mheshimiwa Rais Dr. Chakwera, ziara yako hapa nchini inatoa fursa ya kukuza zaidi uhusiano kati yetu. Kama ulivyofahamu, tangu enzi na enzi nchi zetu mbili zimekuwa na mahusiano mazuri ya kindugu, kihistoria na kirafiki na ujirani mwema. Na hii bila shaka ndiyo sababu kwa baadhi ya watu wazima watakumbuka kwamba kuna nyakati, hususan wakati wa uongozi wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, baadhi ya watu wenye asili ya Malawi walipewa dhamana kubwa kwenye serikali, ikiwemo uwaziri, ujaji na kadhalika. Na uhusiano wa namna hiyo umeendelea mpaka sasa. Mathalani leo hii ukienda kwenye maeneo yetu ya mpaka wetu pale Songwe au Kasumuro ama Isongole na Mbirimba, huwezi kutofautisha yupi ni Mtanzania na yupi ni Mmalawi. Wanashirikiana, wanafanya kazi kwa pamoja na wanazungumza lugha zinazofanana. Hii inadhihirisha kuwa sisi ni ndugu na pia ni marafiki. Lakini nitakuwa mnyime wa fadhila endapo sitasema kuwa uhusiano kati ya mataifa yetu mawili ulichagizwa pia na ushirikiano uliokuwepo kati ya waasisi wa mataifa yetu mawili, yaani hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Dr. Hastings Kamuzu Banda wa Malawi. Kupitia viongozi hao mataifa yetu yalishirikiana vizuri, ikiwemo katika kuanzisha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Zaidi ya hapo, vyama vilivyopigania uhuru vya nchi hizi mbili, yaani TANU au CCM na Malawi Congress Party ambacho Mheshimiwa Chakwera anatoka, navyo vilikuwa na ushirikiano mzuri. Hii inadhihirisha kuwa uhusiano wetu ni wa kihistoria na wa kindugu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.